Ukienda hapa unafukuzwa, ukienda pande hii unapigwa na tear gas. The Dispute Resolution Committee walikuwa wamejipatia nguvu hivi kwamba hata kwa hawangemsikia party leader. They took themselves and sat outside the party, walikaa kwa mahoteli. Na nataka kuwaomba kama tungetaka kuwa na chama 2027, kuhakikisha kwamba tuko na viongozi kutoka pale chini mpaka pale juu, lazima tuhakikishe ya kwamba Dispute Resolution Committee, jambo la kwanza, iwe moja ambayo inajulikana na watu wote wa chama. Ya pili, iwe chini ya uongozi wa chama, wasije wakawa kama an independent organ that runs the party in the way they want outside the management of the party, including outside any instruction from the party leader. Hilo ni jambo ambalo limeonekana na mawakili wamesema libadilishwe, tuhakikishe ya kwamba we have control, not to stop them from doing fair hearing to complaints that are there, but they do it within the party structure. As of many, as of wewe wanasema namna gani, Speaker sir? As of many, oh, asema tena. As of many, as of, asema tena. Haya, wangapi wanakubaliana na hilo jambo? That is easier than hii kizungu mingi. Asante sana. Thank you so much. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo pia tumeliangalia na haya ni mambo ambayo tuliongea kwa Senate, katika NEC, ni jambo la kuhakikisha. Mmeona juzi tumekuwa hapa, we had an NDC in this compound hapa juu last year, na hiyo kazi yote tulifanya na tukawa na makubaliano, a lot of money was spent. Tulipoenda kotini, one of the things mawakili walisema ni kwamba kati yenyu mlipokuwa mnatoa huo uamuzi mlikuwa na watu ambao hawakuwa wanachama. Na that is why it is important to say today only Jubilee members are here. Other isipokuwa hii watu ya kamera, na wengine wao waliniambia jana kwanza hawa ni wa Jubilee. Isipokuwa hii watu ya kamera wachache, all of us here are members of Jubilee. Members of Jubilee. Na sio kwamba hatupendi wageni, lakini tulijipata kotini tukiambiwa kwamba mlikuwa na strangers. That is a language ya legal, sio kusema mtu apendwi, lakini it is the legal language that we had strangers in our meeting. Kusuluhisha hilo jambo, mawakili wameona ni vizuri tutengeneze another organ ambayo inaitwa Central Management Committee, ambayo ile itakuwa tutakuwa na uwezo wa kuwaita marafiki zetu, all members of leadership in our party from all organs, na tukikuja hapa, hiyo ni siku ya kuongea siasa na vile tunataka kuendesha chama chetu. Sio watu wachache waongee, lakini ni watu wengi wapate nafasi kutoa maoni yao ya mwongozo wa chama na pia mwongozo wa Kenya. Hello? Hilo pia mnakubaliana nalo ama vipi? Tuone kwa mkono tena if we want another committee created, Central Management Committee. Lingine la muhimu ni kusema ya kwamba ofisi ya party leader si ofisi tu ya kuwa ati mtu anakibishwa kotini. Can you imagine? Sitaki kwa sababu sitaki kusikia uchungu. But the fact that we had taken our party leader to court na unaandika kwa karatasi respondent number 1. That is a thing we do not want done again in our party. We need to insulate the office of the party leader. Sio yeye mwenyewe, lakini hiyo ofisi. Hello? Tunakubaliana na hayo? Tuone kwa mkono tena. As of many are of that opinion, say aye. Finally. Kweli in finally. Yeah, kweli in finally. Finally, na nini fupi? Ni kwamba katiba yetu inasema wewe party leader, party leader is also the president of the Republic of Kenya. Na party leader wetu hawezi kuwa president kwa sababu katiba imekataza, sio? Hello? Kweli si kweli? Kwa hivyo lazima pia turuhusu pale kama tukiweza kuwa na president akuwako na party leader wetu akuwako ama party leader akuwako, ili hakuna mtu anatoka kwa boma, lakini tuhakikishe we are also available Kwenda mbele kama chama, tusije tukabaki nyuma. As of many opinion, as of that opinion, say aye. Sasa yangu ni kama imekwisha, kwa sababu yangu ilikuwa machache namna hiyo, na mimi nataka kusema asante sana kwenyu kwa sababu mlisimama kidete mkapigania chama. We now have a party, we have a country to save, we have a country to rescue. We are part of the opposition, we are in the opposition, and we are there to take over the government next time when it is available. Na sisi hatuna mambo mengine, kwa hivyo tunajitayarisha kufanya kazi kama mambo kama yale, na ni kwa sababu this, by the way, as I conclude, this is our third National Delegates Convention in almost 3 years. No other party since 1963 imeteswa namna hiyo, lakini we want to thank our party leader. Kila kunakuwa na mzozo, anasema kujeni nyinyi wote tuangalie mwelekeo kama wanachama, which is the most democratic way of running a party. So we want to thank the party leader for making it possible 3 national conventions in 3 years. Ni jambo sio rahisi, but it has helped us to start. Kuanzia leo tunaenda mbele. Mumeona Goni amefanya kazi mzuri sana ya kuwatambua our NEC members wote. I don't think I need to go through it again kwa sababu ametambuliwa mara mengi, but nini nisipigwe, naomba tu msimame kidogo. Wale NEC members wasimame, wale wako hapa. Simama, ndio hawa sasa. These are the NEC members, they have been mentioned, na kazi iko kwenda mbele. That is why I am happy. That is why I'm happy that we have resolved to amend our constitution in that manner ili tuweze kupata mwelekeo na tuweze kuhakikisha kwamba hata kama ni NEC imejaa, mambo yote yamefanyika kisawasawa. Naomba mketi chini. Now I ask only two things. I want a proposer and a seconder for the things that we have said. Outside the NEC. Naona mtu pale, yes, mwenye ametoa kofia. Okay, iko mtu mwingine nyuma yako. Dr. Muriithi Kang'ara, Chairman Kirinyaga County, mpigieni makofi. Twende pande hii for a seconder. Kuna mama nimeona pale, we need a lady. Aha. Joyce Watch. Yeah. Asante sana. Thank you so much. We have had a proposer and a seconder, and those now what happens is, or what is left is NEC kuhakikisha kwamba imechapisha hayo mageuzi ya katiba ili tuweze kwenda mbele. Yangu imekwisha. Imekwisha. Na sasa nataka kuwaomba, sijui kama tuna muziki ili tuweze kupata party leader kidogo akikuja. Yeah. Eh? Wameenda ama hakuna? Haya, very good. Haya, tusimame.
Wanajubilee hamjambo? Wanajubilee hamjambo? Hebu tusalimiane zile zetu za zamani za hewa ndizo hizo. Asanti sana, asanti sana, asanti sana. Jubilee oye!
Jubilee oye! Kenya oye! Asanteni sana, ubarikiwe. Tafadhali ni tuketi. Asante. Asante sana. Thank you. Asante sana, nimewashukuru sana. Thank you, thank you, thank you. Asante. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Wajubilee wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nianze ba kusema ya kwamba niko na furaha nyingi sana siku ya leo kuwa pamoja nanyi, na niwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa. Nishukuru pia wale ambao hawakuweza kufika, lakini najua tuko pamoja na wao katika runinga na mambo mengine na social media. Na niseme naungana na vile ndugu yetu Secretary General amesema. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya furaha kwangu na kwa jamii yote ya Jubilee, kwa sababu kwa muda mrefu tumezungushwa, tumezungushwa, tumezungushwa na kusumbuliwa. Wachache wamelipwa, wengine wamejiita wakuu, lakini hakuna mkuu kushinda Mwenyezi Mungu, na tumejiona tukiwa hapa. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka ni hata kama MC ameniingilia kidogo, wacha nisome hii yangu kidogo, kwa sababu sitaki kuwa misquoted or misrepresented. Nataka niseme yale ambaye yako katika roho yangu, na ndio tuweze tujipange na tujue kutoka hapa kwenda mbele ni barabara gani ambaye tutaelekea, si ni hivyo? So therefore, party members and my fellow Kenyans,